Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, inavyoonekana ni kwamba Harmonize mchezo kaumaliza. Inavyoonekana ni kwamba Harmonize mchezo kaumaliza. Na baada ya kuona hiki ambacho kakiandika Harmonize, mimi akili yangu ikaja moja kwa moja kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi alishagawahi kukisema kwamba bwana Harmonize pamoja na KAJALA ni wako pamoja, lakini tu Harmonize amepewa ushauri na KAJALA kwamba bwana ajifanye kuangaika sana ili KAJALA Masanja asije akaonekana ni cheap. KAJALA Masanja asije akaonekana kwamba amemsamehe Harmonize japokuwa akamfanyia kosa kama hilo tena simple simple. Kwa hiyo KAJALA akamtaka Harmonize aliye sana kwenye mitandao ya kijamii, ateseke sana kwenye mitandao ya kijamii ili watu waone kwamba okay, sasa hivi KAJALA ni kweli ana deserve kumsamehe Harmonize, kwa sababu Harmonize ametumia nguvu kubwa, ametumia ushawishi mkubwa, ametumia akili yake kubwa, ametumia mali zake nyingi, pesa amepoteza kununua mavitu tofauti tofauti, mengine anaozea ndani. Unaona bwana, lakini watu wengine walikuwa wanajiuliza kwamba Harmonize amenunua mpaka na wine ambayo anaipenda KAJALA Masanja. Sasa kama KAJALA hayuko ndani, hizo wine anazinunua za nini? Harmonize sijui kanunua nini ambazo anazipenda KAJALA Masanja. So kama KAJALA hayuko ndani, hivyo vitu kavinunua vya nini? Unaona bwana, amenunua mpaka biskuti, amenunua sijui nini, chocolate. Watu wakahisi kabisa kwamba hapa KAJALA yupo ndani, ila tu hataki kujionesha. Gumzo lingine lilikuja alipovaa ile cheni ya mkononi. Watu wakasema kwamba he, jamani, hii si ndo alinunuliwa na Harmonize, unajua zile. Lakini Juma Lokole alikuja kusema hapana, hiyo cheni amenunuliwa na mwanaume wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Baada ya kumwona Harmonize amenunua cheni kama ile, yule mwanaume akamtuma mfanyakazi wake kwamba bwana, nenda ukatafute cheni kama hiyo ambayo Harmonize kainunua umnunulie pia mwanamke wangu. Unaona bwana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo watu wakianza kuunganisha doti wanaamini kwamba huenda KAJALA alikuwepo kweli ndani, lakini tu hakutaka kujionesha. So wakawa wameshauriana na Harmonize watumie nguvu nyingi kweli kweli kuzunguka mbuyu. Unaona bwana. Sasa KAJALA sasa hivi bwana, inavyosemekana ni kwamba KAJALA kasharudiana na Harmonize rasmi, na Harmonize ameshaamua kutangaza hii kitu hadharani kwamba amepewa msamaha na KAJALA Masanja. So Harmonize amekuja na kuandika kwamba God is good. Kupitia Insta story yake ameandika God is good, Mungu ni mwema. Anasema kwamba I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy. Anasema nina furaha sana. Anasema now see the music I'm going to drop, kwamba sasa jamani, naombeni mjionee jinsi ambavyo naenda kufanya kazi yangu ya muziki, jinsi ambavyo naenda kudondosha muziki bumper to bumper. Unaona bwana, kwa sababu anasema God is good and I'm so happy. Happy for what? Maana yake ni kwamba mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Vile vitu vyote ambavyo Harmonize bwana alikuwa anavihangaikia sasa hivi ameshavipata. Ndio maana sasa anasema God is good and I'm so happy. Now say the music I'm going to drop. Akaja akasema kwamba she's back on the gang. Alhamdulillah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hamna kitu hapo, ni kiki tu. Kwa sababu kwamba Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema kwamba kwa hiyo nawasihi mimi niliyefungwa katika Bwana, anasema mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Okay, kwa sababu kwamba kama una changamoto yoyote ya uzazi njoo kwangu. Okay, kwa sababu kwamba Harmonize ni muongo, yani anafanya maigizo tu. Mi najua KAJALA hawezi kurudi kwa mwanaume mshenzi mwenye tamaa kama huyo.
Mwingine akaja akasema maisha ya kiki sijui ataisha lini, kwa sababu kwamba anatafuta kiki ya muziki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nini tena tembo, kwa sababu kwamba woyo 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 woyo, kwa sababu kwamba kazi ipo kweli kweli, kwa sababu kwamba kajisamee mwenyewe au kwa sababu kwamba wao Shemela karudi. Wao Shemela karudi, alhamdulillah, hata mimi naweza nikalala. Hao ni mashabiki ambao wanampenda Harmonize kuwa wamuone akiwa na Kajala Masanja. Wapo wanaosema Harmonize ni mdogo kwa umri kwa Kajala. KAJALA ni mbibi, KAJALA sijui kazeka, KAJALA sijui kamaliza wanaume wote, KAJALA sijui kafanya fanya nini. Lakini Harmonize anasema mtasema hayo yote na mimi nitayasikiliza, lakini sitofanyia kazi hata neno moja kuhusiana na mtu yoyote ambaye ananikatisha tamaa mimi kuwa na mwanadada KAJALA Masanja. So Harmonize anaamini KAJALA ndo mwanamke wa maisha yake. Harmonize anaamini KAJALA ndo mwanamke aliyeumbwa kwa ajili yake. Harmonize anaamini KAJALA ni mwanamke ambaye atakuja kubadilisha maisha yake. Ndio maana akasema kwamba KAJALA atakaponirudia tu basi sina budi kumpa meneja kwa sababu ni mwanamke mwenye akili kubwa sana. Yeye anaweza kanidirect, anajua mambo mengi ya ustaa, anajua changamoto mbalimbali za ustaa. Kwa hiyo nikimpa umeneja akaungana na akina Jembe ni Jembe, akina Chopa, akina Mjerumani, basi mziki wangu utafika mbali zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo anamwamini KAJALA Masanja. Ndio maana ameweza pia kumnunulia gari mbili aina ya Range Rover, kwamba bwana atakapokuwa anapita sehemu yoyote anaheshimika kama meneja wa Harmonize, meneja wa msanii mkubwa Harmonize. Lakini vile vile ni mwanamke wa halali kabisa wa Harmonize. Kwa hiyo pande zote mbili unaweza kamuita meneja au mwanamke wa Harmonize. Lakini Harmonize anadai anataka ambadilishe awe ni mwanamke wa kishua. Jina lake KAJALA Masanja, mtu yoyote anapolitaja basi analiogopa. Bosi KAJALA Masanja. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.